Ukiangalia sasa hivi kwenye eneo tu hili la afya, kwenye upande wa madawa bado hatujatunza vizuri, kuna wenzetu wanatudondosha. Ukiangalia huku kwa wafamasia huku bado tena bado kuna wizi. Na kama muamini nimeshatengeneza kombora zito mno, na anytime mfamasia wa aina yoyote ambaye atadakwa kwenye kombora hilo, tupo tayari kuwa hatuna mafamasia kwenye mkoa mzima. Na kama watahitajika kwenda ndani wote, watakwenda ndani wote, kwa sababu haiwezekani bajeti ya dawa ifike, dawa zifike, kwa sababu hata RMO hawezi kufika mahali pote kwa jicho moja kwa haraka. Kwa unapokuta kuna mwingine anasema dawa hii haipo, alafu ipo nyumbani kwake, anakwenda kutibia nyumbani kwake, sisi tutamkamata huyo nesi, si huyo muuguzi, tutakamata huyu mfamasia ambaye alikuwa responsible kwa ajili ya kuzilinda hizi dawa zisiende mahali pengine. Unaposikia kuna mtu amekufa kwa sababu amekosa dawa ambayo imeibwa huku na imepelekwa kwenye nyumba ya mtu binafsi, halafu sisi tumchekee, mimi nafikiri kwa kweli hili swala litakuwa ni baya mno. Sasa unaona kwamba kila mmoja asipowajibika kwenye eneo lake, vilio vitakuwa ni vingi mno. Na hivi vilio vikiwa ni vingi, 2020 hii watairukia CCM na watasema CCM hamjafanya vizuri kwa sababu mna wezi, mna nani, itahukumiwa yenyewe. Chama cha Mapinduzi huwa kinakuja kuhukumiwa wakati tunakwenda kwenye chaguzi, lakini kinahukumiwa kwa sababu ya wachache tuliopewa dhamana ili tutekeleze masuala ya msingi na hatujayatekeleza. Sasa mimi nafikiri hebu kila mmoja kwenye hizi halmashauri zetu tuwe ni watu wa kujifungia. Unajua Mheshimiwa Rais huyu anapotafuta jina amteue nani kuwa mkuu wa mkoa, sio kwamba mimi mkuu wa mkoa ndo nilikuwa nafaa, lakini kwa sababu mkuu wa mkoa anatakiwa mmoja, unakwenda. Lakini kumbuka hata mkuu wa wilaya uteuliwa kwa namna yako binafsi, umepewa majukumu yako. Kumbuka pia mkurugenzi umeteuliwa na dasi umeteuliwa kwa namna yako. Wote sisi tunamwakilisha nani? Mheshimiwa Rais. Kumbuka pia kwamba hata mwenyekiti wa halmashauri umeteuliwa na baraza la madiwani, lakini madiwani ni watu. Sasa tukianza kufanya kazi kwamba ni wewe mpaka rasi anishtue, mpaka dasi anishtue, mpaka mkuu wa wilaya anishtue, mpaka mkurugenzi anishtue, nadhani tutaua huu mkoa. Na ndio maana ninasema kuna Kiswahili kingi huwa kinasema tumuunge mkono rais, tumuunge mkono rais. Huwa narudia hii statement. Hii statement ukiangalia vizuri ndani yake ina hypocrisy. Yaani kama vile on his absence ni kama vile each and everything itakuwa nonsense. Lakini tu kwa sababu yupo basi tunasema tumuunge mkono rais. Lakini hebu ndugu zangu, hivi kufaulisha watoto lazima tuseme tumuunge mkono rais? Hivi walimu hawa wote tukiwakazania tukasema sasa tumefaulu, si ndio tukumbeba rais mwenyewe, si ndio? Si ndio jamani? Maana yake tukijifungia tukafanya kazi, lazima mheshimiwa rais wetu atang'ara tu. Lazima makamu wetu wa rais atang'ara tu, lazima waziri mkuu atang'ara tu, lazima wewe mkurugenzi utang'ara tu. Kwa hiyo mimi nafikiri jamani, kuna vitu ambavyo lazima wote tuwe committed. Pale panapohitajika tuende kwenye vikao, twendeni basi kwenye vikao. Panapohitajika tufanye vikao mara nyingi, tufanye vikao mara nyingi. Kuna mwingine hapa anaweza kaa na style yeye ni kukaripia watu. Hiyo nayo ni style, lakini watakudondosha tu. Wawe wako, wewe uwe sehemu yao. Uwe a leader. Kuna kitabu kimoja nendeni mkasome kinaitwa A Leader Who Has No Title. Ni kizuri sana. Ukishakuwa kiongozi pale utakuwa ni mtu mmoja mzuri sana. Lakini mimi najua mnapitia kwenye changamoto kubwa, lakini Waswahili wanasema unapopita kwenye bahari iliyotulia huwezi kujifunza namna kuogelea vizuri. Si ndio? Wanasema a smooth sea haiwezi kukufanya ukawa skilled sailor. Lazima upite kwenye hiyo bahari yenye changamoto ili ndio uweze kuwa kiongozi mzuri. Vinginevyo tukianza kulalamika, maana ukienda mahali pengine unakuta watu wanalalamikiana, wanalalamikiana. Sasa hiyo sio leadership. Leadership mahali popote hamjakwenda sawa, rudini vyumbani. Mkakae vizuri wenyewe. Myamalize wenyewe. Tokeni nje mfanye kazi ambazo zinahitajika.